Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Asante sana mpenzi unanitazama kupitia HB TV. Ni mimi mtangazaji wako Derek David Kahimba, na hii leo bwana, tukimaliza katika conference hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tukiwa na mshabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiwa na haya ya kusema kuelekea kunako game ya Wekundu wa Msimbazi katika Simba Day, ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe. Huyu ni shabiki akiwa na haya ya kuzungumza kuelekea Simba Day. Habari yako mkuu?
Safi safi bro, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Eh bwana, naona Jumapili hii kuna kitu ambacho Wekundu wa Msimbazi wamekiandaa kuelekea ndani ya Simba Day. Je, wewe unadhani ni kitu gani haswa ambacho Simba wanaenda kukifanya kama surprise?
Okay, cha kwanza tuna wachezaji wazuri ambao watakuja kutambulishwa na kuonyesha jinsi mpira jinsi unavyochezwa. Sio kama upande wa pili kule.
Kwani wewe unadhani upande wa pili hawana wachezaji wa kucheza?
Hamna wachezaji, hamna wachezaji.
Uwepo wa Mukoko Tonombe naye.
Mukoko Tonombe yupo kama kuchangia kwenye kikosi chao, lakini anaweza kafahamika yeye kama Mukoko Tonombe, lakini kuna baadhi ya wengine hamna kitu kabisa. Wameshaishiwa.
Wewe unadhani ni mchezaji gani ambaye yupo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambaye ukija kwa upande huku wa pili tukimchukua anaweza kupata namba first 11 na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Hakuna.
Hata uwepo wa Faisal Salum.
Hapana. Ni mchezaji lakini hapa hawezi kupata namba Simba. Ni mchezaji lakini
Mukoko naye Tonombe
ni mzuri lakini kwa Simba hawezi kupata namba.
hadi Juma Shaban.
Juma Shabani hamna mchezaji wa Yanga ambaye anaweza
Kwa hiyo hakuna first 11 yoyote kwa upande wa Yanga anaweza hata mmoja.
mmoja, hata mmoja hamna. Hata mmoja.
Kwa hiyo Simba amekuja sasa na surprise gani ambayo anataka kutuonesha?
Ya kwanza ni mpira mzuri ambao sio maneno tena, kwa sababu mtoaji maneno hayupo tena upande wetu. Sasa hivi tunaenda kucheza mpira, sio maneno tena ambayo yale yalikuwa yanaongeleka ongeleka. Sasa hivi ni mpira tu. Ushanielewa? Sasa hivi ni mpira tu tunaenda kucheza, tunaenda kuonyesha mpira, sio maneno tena. Hivyo yani.
Inasadikika lakini hatuna uhakika. Baada ya kuondoka kwa Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama, kuna baadhi ya watu wanasema mpira ule biriani ambao tuliuzoea kwa Wekundu wa Msimbazi, kikosi cha Simba, ule mpira hautokuwepo. Wewe unadhani je, mpira ule unaweza kuendelea pira biriani au tutarajie yapi yanayokuja kuelekea kunako kwa soka hilo?
Biliani bado liko pale pale. Biliani bado lipo. Yaani bado lipo kwa sababu limetoka biliani limeingia tena biliani. Biliani utofauti wake ni nyama, sawa? Inategemea kwamba biliani la namna gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitavyokuja kuendelea kwa sababu sio Miquissone, sio Chama katika Simba. Sawa, Simba sio mchezaji tu, sio Chama au Miquissone. Kuna wachezaji wengi sana wapo zaidi ya Chama, zaidi ya Miquissone, wako wengi mno ambao mpira utakuwa ni ule ule. Yaani ni ule ule, chenga zile zile, pasi zile zile, mbwembwe zile zile. Kwa hiyo vitu vizuri sana ambavyo vitakuja kuendelea na vitakuja kutokea mbele. Kwa hiyo cha msingi ni mpira tu ambao tunawaomba tarehe 20 ngapi? Tarehe 19 tunaomba wote mjitokeze mje muangalie mpira wa Simba jinsi utavyokuwa. Burudani itakuwa nzuri tunahisi.
Mwezi wa 8 wenzetu wananchi walikuwa na jambo lao, lakini Kapumbu akatia doa. Lakini inasemekana ya kuwa mwezi huu wa 9 kuna mchezaji anayetokea TP Mazembe anaitwa Libolo. Wewe unadhani Libolo naye ana uwezo wa kutibua vyoo?
Inawezekana kwa
Usicheke, mimi nazungumza kitu ambacho kiko wazi. Kapumbu ametia doa. TP Mazembe kuna mchezaji anaitwa Libolo. Wewe unadhani Libolo naye anaweza kwenda akatibua naye doa?
Bwana, hilo ni jina tu. Hilo ni jina tu.
Lakini Kapumbu lilikuwa jina kafanya hayo. Akawatua watu, akawapiga watu Kapumbu. Na saizi kuna mtu anaitwa Libolo. Huyu Libolo huyu tunamzungumzia huyu.
Huyo mimi sija kumsikia kwa mchezaji kama huyo, sija kumsikia.
TP Mazembe wanaye mchezaji anaitwa Libolo, Libolo Wilson. Oh, baba ana maajabu.
Moto atakuja kukutana nao hapa. Moto atakuja kukutana nao kwa namna moja au nyingine, sisi tumejipanga.
Amesajiliwa Banda, amesajiliwa Sako, amesajiliwa Kanuti, wote wana umuhimu ndani ya kikosi cha Simba lakini hatujawahi kuwaona. Lakini Wekundu wa Msimbazi wanasema watu hawa ni hatari ndani ya kikosi hicho. Je, wewe kama shabiki unazungumzia, yaani una kipi cha kuambia wa mashabiki wa kikosi cha Simba kuelekea tarehe 19 ndani ya Simba Day?
Bwana, kuna mpira mzuri sana ambao mimi nitakauona utakuja kutokea. Yaani kuna vipaji vikubwa sana ambavyo tumesajili na wachezaji wazuri mno ambao watakuwepo kushinda msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu mimi nahisi zaidi ya mara mbili ya ile. Itakuwa mara mbili au mara tatu zaidi ya ile. Kwa hiyo ni mpira mzuri, yani washabiki wajitokeze kwa wingi tarehe 19, tunawaahidi mtu atakuja kufa nyingi pale.
Pale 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 alipokufa mwananchi.
Atakufa nyingi, mimi nakwambia atakuja kufa nyingi pale pale.
Lakini wekundu wa Msimbazi wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Yeah. Hiyo ndo sheria iliyokuwepo kwa Simba.
Kwa hiyo TP Mazembe naye akija akitoa sare, akitoa sare endapo ikatokea akatoa sare,
Anakalia tu. Hamna kitu kama hicho. Hakuna. Hamna kitu kama hicho.
wewe yani wewe unazungumza kama nani?
Mimi kama mimi shabiki wa Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki, unazungumza pale kwa Mkapa atoki mtu.
Taki kindakindaki. Yeah. Atoki, atoki, atoki.
Kwa hiyo mwananchi pale kapigwa na kapumbu.
Yeah, kapigwa na kapumbu.
Kwa hiyo tutarajie kwamba Simba ataenda kumpiga Libolo.
Anapigwa vizuri libolo, sijui liboli, sijui nini, atapigwa vizuri tu.
Eh bwana, Simba wanakuja na kitu ambayo surprise kubwa sana, ambao surprise watakaokuja kuifanya wanasema wenyewe September to remember, au sio? Katika September hii Simba wanakuja na surprise moja kubwa sana ambayo haitokuja kutokea. Kama wanabisha basi twende wote pale uwanja wa Benjamin William Mkapa tukaone kikiumana ile kindakindaki kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe ndani ya Simba Day. Sina mengi ya kusema, yangu ni machache tu. Asante kwa kunisikiliza, endelea kutazama HB TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,